Wachezaji ya matimu yote naliona hapa ya ligi, timu makumi mbili 20. Kweli timu 20 kwa akili ya mchezo siyaona hata mchezaji mmoja ana akili sana na Ajibu. Ajibu ni mchezaji mbele ya kupata mpira alishajua nitafanya nini. Wachezaji wengi wanapata mpira ndio wanasema nifanye aje. Na Ajibu iko na akili sana sana sana, ila tunamkosea kitu kidogo tu, ni ile nani strong determination ya kusema nitumike nguvu sana. Ajibu hawezi hapa kufuatana na akili yake. Kwa wachezaji wengi wanakimbia mbio mingi bure bure, wanajichokesha bure, hawana akili. Ni Ajibu difference na wale wengine. Ni mimi sisema wachezaji wangu, mimi nasema wachezaji wengi hapa wa Tanzania wanacheza, ni wazuri, wanakimbia, wanakimbia. Ni akili ya mpira haina tu kukimbia. Unasikia? Ile Ajibu iko na ile akili ya kufanya pass, kama iko na volonté, determination ya Ajibu, kama napenda leo nifanye. Hakuna mtu anaweza kumzibia, hakuna. Hakuna. Ile wewe mnaona kama ni maajabu anafanya pace mingi, mimi kwangu sioni hata kama ni ajabu. Juu ni ile ndio quality yake ya kwanza. Akili yake ya kuona mbele. Unaona ile pasi anampatia nani? Goli ya pili ile. Uliona? Mbele ya kupata mpira alishaona mara moja. Ile wachezaji wengi hawana. Wachezaji wengi hawana. Haina ashiri, ni yake mwenyewe alizalika nayo. Na sasa mwe mlikuwa naona Ajibu wa zamani ni nini? Oh, Ajibu ni mvivu, hapendi kufunga. Mpira wa sasa hakuna mchezaji mwenye afungake. Mliona ku Barcelona, mliona ku nani team national team ya France, kuko mchezaji mmoja anatembea. Au mpira ukapotea, hapana, wengine wafanye kazi. Hakuna. Wachezaji wote wanakimbia. Sasa Ajibu yeye iko na ile ya kusema kama mentality ya kusema kama mimi kuna quality moja kubwa, nifanye tu kama napata mpira nifanye hivi. Hatuna mpira, hawana mwingine. Na kama angekuwa anasema sasa atumike zaidi ya kuwa na ile quality na yeye napoteza mpira mimi na mimi nafunga. Basi hamwezi muona hapa, hawezi cheza hapa. Kucheza timu ya taifa. Ila kwa yeye kucheza timu ya taifa haina mzaha. Timu ya taifa ni wachezaji wenye kujitolea. Hawezi kwenda kule na nani. Kwa yeye kucheza timu ya taifa inafaa abadilishe namna yake ya kucheza. Leo mimi namwambia nampa 4 kwa 10 sababu aliingiza goli, sababu alipana pasi ndio nimpatie 6. Mimi kwangu ile ina 6. Unaona? Vitu alipaswa kufanya leo ilikuwa tena vitu mimi namwambia Ajibu, mchezaji mzuri ni match hii, kama ulicheza unaingiza goli ya maajabu, match itakuya. Mchezo wako inafaa kuwe tena juu. Unasikia? Sasa leo mwe mnaona anapiga pasi anaingiza goli, mnaona alicheza vizuri. Hakucheza vizuri hata kidogo. Hakuna. Hakuna. Mem nani? Mwalimu wa national team akaangalia hivi. Sio ule mwalimu wa national team anajua mchezo wa niveau ya kubwa ya wachezaji wakubwa, anajua. Hii anacheza Ajibu, hawezi kukamata. Hawezi. Hawezi. Mimi ningekuwa sasa ni mwalimu wa national team leo. Hii alifaa leo hakuna.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.